Mambo vipi, mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa leo siku ya Januari 3, Ommy Dimpoz, Omari Nyembo pamoja na Faustin Mfinyanga almaarufu kama Nandy wameachia ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Kata. Bonge moja la video liko YouTube sasa hivi limeshawekwa kule. E bwana, nyimbo ni Ommy Dimpoz X Nandy. Hii ikimaanisha kwamba hii nyimbo ni ya watu wote wawili, japokuwa ipo kwenye YouTube channel ya Ommy Dimpoz ambaye nadhani ndo alikuwa labda mtu ambaye ametoa idea, na nyimbo ipo chini ya Rockstar ambayo ni management ya kwake Ommy Dimpoz. Sasa ngoma hiyo imeweza kuachiwa, iko YouTube sasa hivi na tayari inakimbiza views na vitu kama hivyo hapo, watu tayari wanaiangalia kwa jicho la tatu na jicho la pili na nini na kuweza kuona vitu ambavyo vimeweza kuonekana humo. Of course ni video nzuri sana ambayo imeonyesha uwezo mzuri ambao anao Ommy Dimpoz pamoja na Nandy, ukitoa kwenye mziki wao ambao tunawafahamu wamekuwa wakiufanya, wameamua kufanya hii ngoma ambayo ni kama club banger, ni club banger fulani hivi ambayo itakuwa ni nyimbo ya kuchezeka tofauti na ambavyo nyimbo zao nyingi huwaga ni za kutoa ujumbe zaidi na nini, jumbe za mapenzi na nini, ambako ndio huwa wanafanya vizuri zaidi. Sasa lakini safari hiyo wameamua kufanya club banger hili ambalo kiukweli ni video nzuri sana. Audio imekuwa ni nzuri, imekuwa ni ya kitofauti. Ommy Dimpoz amekuja na bass fulani hivi. Utakuwa unakumbuka alivyoimba kwenye ngoma na Victoria Kimani, lakini pamoja na Diamond Platnumz miaka kadhaa nyuma. Nadhani utakuwa unakumbuka vizuri Prokoto ile ambayo walifanyaga kipindi hicho na kina Diamond Platnumz alijaribu kuimba mbezi fulani hivi na nini. Tena hii leo ameweza kuirudia kipindi hiki tena ameamua kuirudia kwenye ngoma hii ambayo amefanya na Nandy ambayo inafahamika kama Kata. Video of course ni nzuri, imefanyika na director Creator Pro. Video nadhani imefanyika si Tanzania ile, kutokana na location ambazo zinajaribu kuonekana humle, na ubora wa video nadhani hata madancers wale ukiwaangalia inaonyesha kabisa ni watu ambao walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuifanya hii video kwa ukubwa wa hali ya juu. Ni video ya kitofauti of course, Nandy kuanzia mavazi ambavyo amevaa si vile ambavyo huwa anavaa, na ilianza kuweza kupostiwa baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii siku ya Januari 1 hiyo ya kukaribisha mwaka 2020, ambapo walikuwa wakishare posti zao ambao inamuonesha Nandy yuko na Ommy Dimpoz. Sasa ngoma ndo hiyo, niandikie comment yako hapo chini, unaona mtazamo upi kupitia hiyo ngoma, unaona ina ubora gani au ni upi mtazamo wako wewe, umekiona kipi kwenye hii ngoma? Je, hawa watu wametengeneza chemistry nzuri? Lakini mimi kwa upande wangu naona ni ngoma nzuri na ni ngoma ambayo imeonekana kuwa na mvuto na ni ngoma ambayo itapenya kwa sababu ni kitu cha kitofauti wamefanya Nandy pamoja na Ommy Dimpoz ambacho wamekuwaga hawakifanyi ama hawakuwa wakikifanya kipindi cha nyuma, lakini wameamua kukifanya kwenye ngoma hii ambayo wameiita Kata. Bonge moja la ngoma, pita pale kwenye YouTube channel ya Ommy Dimpoz uweze kuiona. E bwana, kwa habari nyingine kali zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo Don Media. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo unatokea kwa mbele ili kuturn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Mimi naitwa AJ.